Mingi. Nasema hivi about Martha Karua na huyu Raila amesema ati kama unamchukia utoke kwa party yake. Asante sana. Kwanza tulikuwa nataka seme hivyo. Nasema hivi. Kwanza hii ya Martha Karua, usione Mr. Okanga, hii ni ukabila. Masaa watu wa Azimio, Raila Amolo Odinga alitangaza watu waende kwa barabara. Wacha kulia, Martha Karua kusema uende kwa barabara. Raila ndiye alisema uende nini kwa barabara. Wewe masaa uliwekwa ndani, uliwekwa kwa maandamano ya nani? Ya Raila. Wewe ungekuja hapo useme Raila mbona hakukuja huko kwa mahali uliwekwa ndani?
Hiyo ndio shida sasa.
Sawa. Sasa wacha kulia ati Martha Karua angekuja huko aje? Martha Karua pia alipanga maandamano. Saa hii ujue hata Martha Karua yeye alituma Kasongo. Akienda pale Martha Karua anajua yeye ni mtu amesoma law. Anajua the reason why anatetea Kasongo. Unajua hata Kasongo ni relative yake. Wewe ungekuwa relative ya Raila angekuja kutembelea huko mahali uliwekwa ndani. Lakini ni utakuwa hapo na akaona wewe unamtetea, hata leo hii angekupea cheo kangine kadogo, lakini haoni. Nikiingia hakuna hiyo, bado ni sawa Mr. Okanga. Nikiingia kwa hii mambo alisema jana, hiyo party kama huwezi support Ruto baba, ama tulikuwa nataka kusema hivyo. Mimi nilihama kitambo, niko na babu, na mimi am not afraid to say that. Hata babu jana alisema yeye kama kusupport Ruto itafanya fukuzwe kwa chama, ako free kuenda. Alisema hata si lazima kuwe MP, anaweza rudi hata Nyalenda mahali alitoka. Na tena tunasema hivi, bwana ODM, power belongs to the wananchi, si party. Party ni ya mtu mmoja, wana benefit tu peke yao. Party ni ya Junet. Sasa hii watu una support ODM, ODM. Uko hapo unaangalia ODM, unaniangalia hapo. Hata Christmas ya ODM hakuna. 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 Hakuna, lazima tuseme. Hiyo ndiyo mada, lazima tuseme. Mimi nasema kwa hiyo party, baba, hiyo party ndio imefanya umaskini iko Luhyaland na Western. Hiyo party hata saa hii mtu bado anasema ODM. Ile ni party iliisha kitambo. Hiyo ni party ilitaka kama Ronaldinho. Imebaki tu na historia. Party inakuwa aje? Mimi wacha tu tuseme bwana, hata kama watanimaliza, wanimaliza, lakini nasema kweli. Hii party moja tu walikuwa nasema, na najua walikuwa naongea juu ya babu. Bwana babu ni kama Joseph. Joseph aliuzwa na mandugu zake. Walikuwa wanataka kumuua, lakini Mungu alikuwa na yeye, wakamuuza. Mahali alipelekwa, yeye ndiye bado alisaidia watu wake. Hata babu ni kama Joseph, watafanya nini? Hata wapeleke babu wapi? At long last yeye ndiye kingpin ya Luenda huko. Shida yako ni nini ukinani? Nini shida? Bwana, usiku mwananchi yangu ni nini? Sawa, nikimalizia nasema hivi. Unaona kuna masaa King aliota. Akaota ng'ombe saba nono na ng'ombe saba zimekonda. Akasema akaona ng'ombe saba zimekonda zinameza tu zile nono, lakini bado zimekonda tu. Ndiye nasema unapata kama ODM zimekonda, lakini bado wanameza tu, wengine wamenona sababu bado zimekonda tu. Bwana anasema hiyo ODM yenu hiyo, bwana, enough is enough. Hiyo imekonda hiyo ya kutosha. Wewe unasema wewe ni life member na life member na hata kuna kitu inakusaidia nayo. Yes. Bwana, party ni teaming. Mimi kama party secretary ya General Babu Ngini nataka kupromise hivi, kesho masaa watu wanakula, nita make sure Babu ameleta Christmas hapa. Lakini hiyo party yenu hiyo, Babu oye! Babu oye! Hata ukatae, Babu ndiye injili saa hii tuna preach. Babu